Magnifier zile za kusomea na binoculars za kuvaa ili uone mbali, maana sisi pia watu wenye ualbino uoni wetu ni hafifu. Kanunua koza, mzabuni anasubiri anunue ili atukabidhi mwezi huu wa 10. Hivi kama sisi watu wenye ulemavu, hata kama basi kwa utofauti wa vyama vyetu vya itikadi, ingawa mimi ni CCM, mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kata, na hata nisingekuwa mwenyekiti wa kata nitaendelea kuwa mwana CCM mwaminifu, mtiifu, mwadilifu. Kwa nini tusikupe kura zetu? Watu wenye ulemavu hapa nchini Tanzania tupatao zaidi ya milioni 5, kura zetu tumeamua tukupe wewe Mheshimiwa Rais. Ninaomba usiwe na shida juu ya watu wenye ulemavu, watoto wako ambao umewafia katika kipindi chako cha miaka 4.5. Naomba pia umma huu wa Watanzania walioko leo Arusha wajue tarehe 26 mwezi wa 3 2022, Rais Samia umetuita Ikulu ya Chamwino ya Dodoma, ukatupikia, ukatuandalia, tukala pamoja nawe. Si kawaida kumpata rais wa aina hiyo, lakini kwa sababu wewe ni mama na una dhamira njema kwa Watanzania wako na hutaki kundi lolote libaki nyuma liachwe, ukafanya hivyo. Tunalazimika kukufia, tunalazimika kukutetea usiku na mchana. Mimi ingekuwa nina mamlaka ya kuivunja katiba ya Chama cha Mapinduzi, mimi ningesema hii miaka 5 ijayo haikutoshi kwa ajili ya Watanzania. Una dhamira nzuri kwa Watanzania, hawaropokaji wanaoropoka, Mungu awasamee, wewe usiwabebee. Na nakushukuru kwamba unaendelea kuwaombea. Tuwaombee kwa sababu kila mtu ana kinywa chake. Sasa tusiwasikilize hao, sisi tuangalie Tanzania ya kesho na CCM ya kesho, kesho na kesho kutwa, ambayo taifa hili bila Chama cha Mapinduzi hakitakalika. Hivi leo watu wenye ulemavu, kwa hao wanaosema maandamano, tutatembeaje? Mimi mwenyewe sioni mbali na nakimbiaje? Tusishabikie vitu kama hivyo, tuendelee kuvikemea vikali, tuendelee pia kumuomba Mungu awasaidie hawa wanaoshawishi maandamano bila kujua kwamba kuna wakongwe, kuna wazee ambao hawawezi kukimbia kama vita vikija. Mheshimiwa Rais, endelea kukilinda hiki chama ambacho ni kimbilio na tegemeo kwa Watanzania wenzako.